Leo tunamwangazia kijana wa Kisukuma aliyeuteka ulimwengu wa sanaa ya uigizaji, mtoto wa mama aliyefariki na kuiacha dunia njia panda. Hayati Steven Kanumba amezaliwa Januari 8 ya mwaka 1984 huko kanda ya Ziwa, Shinyanga, Tanzania. Uhai ukamtoka akiwa kijana mdogo mwenye umri wa miaka 28 tu, kwani amefariki Aprili 7 mwaka 2012 jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mwigizaji, mtunzi, mtayarishaji na mwongozaji wa filamu Steven Charles Kanumba. Katika historia ya tasnia ya filamu nchini Tanzania, Kanumba ndiye alikuwa msanii wa kwanza nchini kufanya kazi nje ya nchi na kuweza kuwavutia wengi kutoka nchi mbalimbali kuja kuigiza Tanzania. Ni wazi kwamba ubunifu na uwezo wa kipekee aliyokuwa nao Steven Kanumba uliwasha taa yenye mwanga bora katika kijiji cha sanaa ya uigizaji Tanzania. Kwanza ni kufahamishe juu ya kuzaliwa kwake, harakati za elimu mpaka kuingia kwenye dimbwi la uigizaji. Kanumba, neno la Kisukuma lililo na maana ya kuwa mtu asiyedhurika kwa uchawi, asiyerogeka, jina alilokuwa akilitumia babu yake Steven Kanumba katika jamii ya Kisukuma. Hicho ni kisa kingine kitamu. Steven Kanumba alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa aliyepokea baraka zote kutoka kwa wazazi wake na Mungu, vikamfanya awe nyota ing'aayo. Steven alianza masomo yake katika shule ya msingi ya Bugoi na kuendelea na masomo ya sekondari huko Mwadui, Shinyanga, na baadaye kupata uhamisho katika shule moja jijini Dar es Salaam iitwayo Dar Christian Seminar aliyomaliza kidato cha 4, akaendelea na masomo ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari Jitegemee iliyoko jijini Dar es Salaam. Kanumba ameanza shughuli za uigizaji miaka mingi kabisa, toka miaka ya 90, ila kufahamika zaidi alianza mwaka 2002 mara tu baada ya kujiunga na kikundi cha sanaa ya maigizo maarufu kama Kaole Sanaa Group. Steven Kanumba, kipenzi cha wengi, warefu kwa wafupi, wanene kwa wembamba nchini Tanzania, na alikubalika karibuni nchi zote za Afrika Mashariki na Maziwa Makuu. Nyakati za mwisho za uhai wake alionekana kuigiza na waigizaji kutoka Afrika Magharibi, hususan kutoka nchini Nigeria. Wanigeria wakaonekana kupendezwa na uigizaji wake, hivyo kushirikiana pamoja naye katika filamu kadha wa kadha, filamu ambazo wameshawahi kushirikiana pamoja ikiwa ni pamoja na ile ya Dar to Lagos, She is My Sister na Devil Kingdom. Nyota ya matumaini iliyozima ghafla mwaka 2012, wengi walitamani kumuona Steven Kanumba leo hii akiwa miongoni mwa waigizaji kutoka Afrika Mashariki wanaoshiriki katika movies nyingi Afrika, Hollywood na dunia nzima kwa ujumla. Hayati Steven Kanumba ameigiza katika filamu na tamthilia nyingi sana. Baadhi ya filamu na tamthilia hizo alizoshiriki ni pamoja na Tufani au Johari, Gharika, Baragumu, Sikitiko Langu, Johari sehemu ya pili, Dangerous Desire, Dar to Lagos, Cross My Sin, Village Pastor pamoja na Family Tears. Movie gani unaipenda na huwezi kuisahau aliyoigiza Steven Kanumba? Naitwa MC Mwaka, mwandishi ni Hemed Suleiman. Ungependa pia wakati ujao tuje na historia ya nane? Hii ni Mwaka TV. Tuandikie maoni yako na usisahau kusubscribe.